Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kwa takribani miaka ya hivi karibuni, mchezaji ambaye huenda akawa ametajwa sana kwenye vyombo vya habari ni Bernard Morrison. Si kwamba ni mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu, si kwamba ni mchezaji ambaye amefunga kwenye kila mchezo, si kwamba ni mchezaji mwenye ubora kuliko wachezaji wote hapa Tanzania, lakini ni kutokana na tabia yake ya kinidhamu. Bernard Morrison amekuwa na vimbwanga vingi ndani ya Tanzania, amekuwa anatajwa sana, amekuwa akiongelewa sana, ni kutokana na tabia yake. Ni mchezaji ambaye anaweza akakuonyesha tabia nzuri awapo uwanjani, yani kwa kukupa matokeo, lakini nje ya uwanja masuala yakawa ni magumu kweli kweli kwa upande wake. Alipokuja ndani ya Tanzania kwa mara ya kwanza, alijiunga na klabu ya Yanga, lakini swala ambalo Yanga walikuwa walipendi ni kutokana na masuala yake ya kinidhamu. Tuliweza kuona kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, Azam Sports Federation Cup nusu finali, aliondoka uwanjani baada ya kupigwa sabu, baada ya Yanga kumsimamisha, baadaye akarejea akacheza michezo michache akaondoka. Baadaye akaanza kutajwa sana ni baada ya kufanya mahojiano na Saleh Jembe kuhusiana na mkataba wake, akaweza kuweka wazi kwamba hajasaini, ilikuwa ni janja janja tu. Baadaye akaenda zake ndani ya klabu ya Simba. Lakini baada ya kutua ndani ya klabu ya Simba alianza vizuri, alianza kuonekana kwamba si mtu mwenye tabia mbovu. Baadaye kwa upande wake vituko vikaanza. Simba iliweza kumsimamisha kutokana na masuala yake ya kinidhamu. Baadaye yeye mwenyewe Bernard Morrison alituma barua kunako klabu ya Simba kuhusiana na kuomba msamaha. Baadaye klabu ya Simba ikaridhia, ikamrejesha kikosini. Lakini masuala hayo hayakuishia hapo. Kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, ni mchezo ambao umekuwa unamweka sana nje ya vikosi hivi. Simba iliweza kutuma barua kwa kumsimamisha Bernard Morrison au kwa kumpa likizo ndani ya kikosi hicho, huku pia wakimtakia kila laheri huko aendako au kwenye maisha yake ya soka mengine. Ya maana kwamba kwa sasa Bernard Morrison anaendelea kula mshahara kama kawaida, kwani tayari mkataba wake wa miaka miwili utamalizika baada ya msimu huu kumalizika. Lakini upande wa Ahmed Ally, ofisa habari, ameweza kuulizwa juu ya Morrison, kuna kitu kinaweza kutokea endapo Bernard Morrison akaomba msamaha au akarejeshwa ndani ya kikosi hicho. Ahmed Ally ameweza kuwajibu waandishi wa habari. Swala ambalo ameweza kuwajibu Ahmed Ally, yeye amesema kwamba Morrison kwa sasa hatoweza kurudi Simba kama klabu imevumilia mengi, lakini pia klabu imeona aende akashughulikie mambo yake ya kifamilia. Kwa upande wa Ahmed Ally amesema kwamba yeye mwenyewe Morrison amesema kwamba ana shida ndani ya familia, hivyo klabu kama klabu imempa ruhusa ashughulikie mambo yake ambayo yanamsumbua mpaka pale mwisho wa msimu huu utakapomalizika. Ahmed Ally ameulizwa pia, je, Simba wanaweza akamwongeza mkataba? Ahmed Ally amesema kwamba hayo yatakuwa ni mambo ya ndani zaidi, kwamba Pablo Franco endapo akamhitaji basi watafanya juu chini waweze kumsainisha, endapo atakataa basi watamwangalia mchezaji mwingine ambaye anaweza akawa ni sahihi zaidi. Ya maana kwamba kwa msimu huu swala la Morrison kurejea ndani ya klabu hiyo itakuwa ni gumu. Lakini Ahmed Ally akaongezwa swali, akasema ameulizwa kwamba kwenye barua ambayo mliandika kwamba Morrison imempa likizo, lakini kwenye likizo hiyo chini kabisa mmeweza kumpa mkono wa kwaheri kabisa kwamba walimtakia kila laheri kwa huko aendako. Alichojibu Ahmed Ally amesema kwamba likizo aliyopewa ni ya mpaka mwisho wa msimu huu. Mwisho wa msimu huu mkataba wake utakuwa umemalizika, hivyo ndani ya klabu huenda kwa upande wa kocha hayupo tayari kuweza kuendelea naye Morrison, kwa sababu sisi Tunachokitaka ni kocha yeye mwenyewe ndo aje na barua yake ya maelezo kwamba kocha akitoa ripoti ya wachezaji ambao wanawahitaji wasalie, kama jina la Morrison lingekuwepo basi angebaki. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo kwa majibu ya Ahmed Ally ni kwamba mchezaji yeye mwenyewe Morrison kurejea ndani ya klabu hiyo itakuwa ni ngumu. Kwa upande wako pia unadhani Morrison anaweza karejea ndani ya Simba au tena msimu ujao tukamwona ndani ya Tanzania ndani ya klabu ya Yanga? Kitu gani haswa ambacho unakiona kwa upande wako? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.